Mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16:13, ambako tutakachokiona cha muhimu sana pale ni Mungu alivyompaka Daudi mafuta kupitia mikono ya nabii Samueli. Na kuanzia siku ile maandiko yanasema roho ya Bwana ikaja kwa nguvu juu yake. Kuanzia siku ile, tangu siku ile, ndio maandiko yanasema tangu siku ile. Tangu siku ile. Kama ambavyo Mungu ana siku maalum ya kufanya vitu kwenye maisha ya mtu. Aha, Mungu ana ajenda. Haiwezekani ibada ikawa ni mali ya Mungu. Tumekusanyika kwa sababu tunajua Mungu yuko hapa. Alafu likawa ni neno la mwaka kesho nimeleta mwaka huu. Haiwezekani. Kwa hiyo kuanzia siku hii ya leo, roho ya Bwana itakuja juu yako kwa nguvu.
Mm. Amen.
Kwenye eneo la akili na ufahamu, kwenye eneo la ubunifu na kufanya kazi ambazo ziko nje ya elimu yako, ziko nje ya uwezo wako wa kiakili.
Amen. Amen. Amen.
Uwezo wako wa kiakili utaongezeka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hiyo ni moja. Halafu baada tu ya utendaji usiokuwa wa kawaida wa Roho Mtakatifu kuanza kufanya kazi juu yake, mstari wa 13, Daudi alijifunza kinanda mwenyewe. Hakufundishwa kuwa na chuo cha muziki, chuo kikuu cha muziki kama chuo cha sanaa Bagamoyo au whatever au UD au whatever. Hakuwa na mahali pa kufundishwa. Daudi mwenyewe alichukua kinanda akajifundisha kwa msaada wa ile roho iliyoko ndani yake, roho njema ya Mungu. Kuanzia muda huu utaanza kuwa self-made. Mungu atakuintroduce kwenye materials zitakazokufanya kuwa bora katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Vitu ambavyo havifundishwi darasa lolote, wewe utaweza kuvipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Vitu ambavyo wanavijua watu wachache duniani, utajikuta umeanguka kwenye hizo material kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm.
Kitu ambacho kinahitajika, aina fulani ya taarifa ambayo unahitaji uwe mtu bora, Mungu atakutanisha nayo kimaajabu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo mstari wa 14 akaanza kupiga kinanda, ghafla habari zake zikajulikana kila mahali. Na Mungu baada ya kuona kwamba ameshakuwa mbunifu kwenye upigaji wa kinanda, akatengeneza fursa. Fursa ipi? Roho njema ya Mungu ikamwacha Sauli na roho mbaya tena ni kutoka kwa Bwana. Yaani manake Mungu ndo alisema pepo nenda kakae kwa nani, Roho Mtakatifu rudi huko. Replacement reaction. Roho Mtakatifu njoo, pepo nenda mkakae. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliruhusu tatizo ili mwanae mwenye roho achukue nafasi.
Mm.
Mungu anaweza akacreate hata nafasi mtu akafukuza ili upate ajira. Mungu anaweza, haya hujaamini tu. Inawezekana. Kwa sababu hii roho iliyokuwa inamtesa Bwana Sauli haikuwa ya shetani. In fact ilikuwa ni roho ya shetani, lakini kwa ruhusa ya Mungu. Ndio maana inaitwa roho mbaya kutoka kwa Bwana.
Mm.
Yaani roho mbaya kwa ruhusa ya Bwana.
Mm.
Bwana aliyempa roho njema akawa mfalme ndo aliyemgeuka akaruhusu sasa roho mbaya ingia ili mtu mmoja apate kazi. Huyo mtu ameshakuwa mbunifu, roho yangu iko ndani yake na watu wanamchukulia kirahisi. Haya, nenda pepo ingia kule ili mtu wangu aonekane. Mungu atatengeneza fursa kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mungu atatengeneza nafasi kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanazungumza kabisa kwamba Mungu anaweza akamchukua mtu akamweka panapo nafasi.
Nafasi.
Mungu anajua nafasi zilipo na anaweza akakuintroduce kwenye nafasi.
Mm. Yes.
Na zungumza kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Mm.
Kuanzia mwezi wa 9 Mungu atakuweka panapo nafasi.
Amen.
Mungu atakuintroduce kwenye vacancy ambayo ni relevant kwa information ulizonazo katika jina la Yesu na kwa neema uliyobeba katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu yuko tayari atakufunga duka la mtu ili wewe uweke la kwako. Anaweza kufanya. Anaweza. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hutenda kazi na wale wampendao akiwapatia mema. Warumi sura ya 8 mstari wa ngapi? 28. Mungu hutenda kazi na wale wampendao akiwapatia katika mambo mangapi?
Yeah.
Yote. Yote. Sasa sura ya 17 ni tunaanza kuona application nyingine, utendaji wa kwanza wa roho ya akili na ubora iliyoko ndani ya Yusufu. Tulianza kwenye eneo la upigaji wa kinanda usiokuwa wa kawaida. Anapiga kinanda, pepo anatoka. Ni kweli kulikuwa na upako moja, lakini pia kulikuwa na ubora katika upigaji, kwa sababu kama ni kupiga tu, Huwezi kusema sasa napiga piga tu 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 tu.
Mm.
Sasa hebu mtoeni bwana. Ni kweli ni ana upako lakini anasumbua. Alikuwa na ubora pia katika kupiga. Kwa hiyo roho yule wa Mungu roho, kazi moja hapo ya Roho Mtakatifu anaachilia upako.
Mm.
Lakini mbili, anaachilia ubora katika unachokifanya. Kwa hiyo kulikuwa na upako jumlisha ubora. The anointing plus excellence. Amen.
Amen.
Aha, alafu akapiga, na kila alipokuwa akipiga ubora jumlisha upako, pepo alikuwa anatoka.
Mm.
Akirudi nyumbani, pepo anasema sasa aliyekuwa amenifukuza ameondoka, narudi. Kwa hiyo inabidi Sauli akasema sasa ya mambo ya kusema aende na kurudi ni usumbufu. Akaomba kwa baba yake. Ukiendelea kusoma sura 16 ile.
Mm.
Akasema naomba Daudi aachane kazi ya kuchunga, akae tu. Aanze ukae ikulu. Kwa hiyo alianza ukae ikulu kabla ya ufalme. Na Mungu alifanya makusudi kwa sababu alikuwa anajua Daudi kuna siku nitamfanya kuwa mfalme.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anataka aanze kuzoea utaratibu wa kifalme. Huwa wanaamkiwaje wafalme, wanapokeaje wageni? Kwa sababu hata kama Sauli anataka kuongea na mfalme mwingine, inabidi Daudi awe karibu. Kwa sababu yule pepo anamuogopa Daudi tu mle ndani. Kwa hiyo Daudi ni bodyguard. Kwa hiyo lazima awepo muda wote na kinanda. Sasa vipi? Yani yuko stand by, wengine ana mikuki na kinanda. Sasa lolote ikitokea kwa mfalme wakati anapiga story na mfalme mwingine, nimsaidie kabla hajaaibika na watu wakapeleka taarifa mbaya kwenye nchi zao kama mfalme yule mfalme anaamka kifafa, pepo huwa zinapanda. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni bodyguard wa lazima. Kwa hiyo anaona kila kitu, protocol, anavyoongea, anavyojibu, kwa sababu lazima awepo.
Mm.
Kazi nyingine ya aina hii ya roho ni kuandalia, kutengenezea mazingira yatakayo kutengeneza kwa ajili ya step kubwa ulionayo mbele.
Mm. Amina. Mm.
Umeelewa? Nimesema upako, cha pili ubora, lakini cha tatu kutengenezea mazingira ya kujifunza kabla ya Mungu kurusha kwenda sehemu ya utukufu kubwa kuliko hii.
Mm. Excellence. Mm. Sawa.
Kwa sababu kupiga kinanda ikulu sio kazi ndogo, ni utukufu, lakini sio utukufu wa mwisho.
Mm. Amina.
Kuna utukufu ambao Mungu alikuwa nao, kiwango cha juu kabisa cha ubora wa Yusufu, wa Daudi ilikuwa ni kuwa mfalme, sio kupiga kinanda, ni kupigiwa vinanda.
Mm.
Umeelewa? Sio yeye kupiga.
Mm.
Sasa ili aweze kuzoea yale mazingira, kwao hakujawahi kuwa na mfalme hata wa bahati mbaya.
Mm.
Baba si mfalme, kaka si mfalme, hakuna ndugu mfalme. Sasa atajuaje? Mungu akatengeneza environment ya kuanza kumwandaa. Tunakwenda sawa sawa.
Amina.
Sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini nataka sasa ule wa 5. Nataka ule wa 5, ule wa 5, wa 5. Maandiko yanasema Daudi akatoka akaenda kote alikotumwa na Sauli. Alafu akafanyaje? Akatenda kwa akili. Kwa hiyo kuna kutenda na kuna kutenda kwa akili.
Yes.
Unaweza kuwa ni mwanafunzi unayesoma na kuna wanafunzi wanaosoma kwa akili. Unaweza kuwa mchungaji anayechunga na mchungaji anayechunga kwa akili. Unaweza kuwa mfanyabiashara na anayefanya biashara na mfanyabiashara anayefanya biashara kwa akili. Ni watu wawili tofauti.
Mm.
Kuna kwa akili na kuna kufanya. Kuna kufanya na kuna kufanya kwa akili. Sema amen.
Amen.
Pokea neema ya kufanya vitu kwa akili katika jina la Yesu.
Amen.
Na matokeo yake yalikuwa ni nini? Promotion.
Mm.
Promotion. Kwa promotion sio kazi ya kujirahisisha kwa boss. Sio kazi ya kuwa kielele kushtaki wenzako. Promotion ni matokeo ya kufanya kwa akili.
Akili.
Ndio maana Mwanzo 4:7 inasema, je, ukitenda vema hutapata kibali? Ndio inayoongelea promotion. Ukitenda kwa akili hutajitofautisha na wanaofanya ili mradi wafanye.
Mm.
Umeelewa?
Amen.
Sasa pokea hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo roho ya kutenda kwa akili katika jina la Yesu.
Amen.
Sio hapo tu. Daudi alikuwa imara mno kwenye eneo hili la akili ya kiungu, kiasi kwamba hadi wasaidizi wake walikuwa wanasema mfalme wetu una hekima kama ya malaika.
Mm.
Walikuwa hawajui kuhusu Roho Mtakatifu, kwa hiyo walikuwa wanamuita malaika, malaika Daudi. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 20. Watu unasikia wanasema sisi ni wanadamu sio malaika bwana. Kukosea ni kawaida. Sisi bwana lazima tuwe na kasoro, sisi sio malaika. Unajisikia? Sasa kulikuwa na watu ambao wamewahi kuitwa malaika. Sio walijiita, waliitwa na waliokuwa wakiwatazama. Kila akikagua hakuna tatizo. Akikagua hakuna kasoro. Basi wewe ni malaika bwana. Wewe sio mtu, wewe ni malaika bwana. Hiyo ni agano la kale, imagine.
Vipi kuhusu sisi wa Agano Jipya?
Mhm.
Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 20. Samueli wa pili 14:20.
Mm.
Samueli wa pili 14:20. Umefika? Nisomee kwa sauti kabisa. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili. Na bwana wangu anayo nini jamani? Ongea kwa sauti, anayo nini?
Akili.
Mbona mnakaogopa kaneno wakati kana maherufi chache? Anayo nini?
Akili.
Akili,
Mhm.
Kama akili ya malaika wa Mungu. Ai! Ajue mama ngapi?
La gabaya gabaya lekesheke.
Pokea hiyo akili kwa jina la Yesu.
Amen.
Akili ajue mambo yote ya duniani.
Mm.
Pokea hiyo nguvu na hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu akubatize kwa akili ya kujua mambo yote ya duniani.
Mm.
Sasa je, kama tunaweza tukanena kwa lugha za malaika, tushindwe kuwa na akili za malaika? Maria anasema japonena kwa lugha za malaika, za wanadamu na za kumbe kuna hiyo level ya kuongea kama malaika ingawa ni mwanadamu.
Mm. Malaika.
Sasa kama tunaweza kuongea lugha yao, kwani tusiwe na akili zao? Kuanzia leo utakuwa na akili kama za malaika, ukijua yote
Amen. Mhm.
ya dunia. Sema yote.
Yote.
Hakutakuwa na jambo ambalo ni changamoto kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hiyo ni cha mtoto. Kuna kitu kingine ambacho ni babu kubwa. Hiyo akili ya malaika ni level ndogo. Kuna kitu kinaitwa nia ya Kristo kwa Kiswahili. Kwa Kizungu inaitwa the mind of Christ. Akili, sehemu ya akili ya Yesu. Yaani kile ambacho kinamfanya Yesu awe na akili, ile akili alionayo, ubunifu aliokuwa nao wa samaki wachache kulisha watu maelfu. Sasa Biblia inasema tuna hiyo hiyo. Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Wakorintho wa kwanza 2:13 hadi 16. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 hadi 16. Neno la Mungu linasema hivi, mtu wa mwilini hawezi kuyapokea mambo ya rohoni kwa sababu kwanza yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni na watu wa rohoni huyatambua.
Ya roho. Roho. Yes.
Sawa? Au anasema watu wa rohoni wanayajua mambo ya rohoni ingawa wao hawajulikani na watu.
Mm. Hajulikani.
Yaani watu wanaweza kuchukulia poa.
Mm.
Alafu mstari wa 16 anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Kiingereza anasema but we have the mind of Christ. Hajasema we have the mind like of Christ. Angesema we have the mind like of Christ, maana yake vinafanana fanana kwa mbali ila sio, umeelewa? Ni sasa na kahawa na mavi ya mbuzi likawa vinafanana lakini sio. Kwa mtu akisema ana akili kama ya Yesu, inaelekeana, yaani kwamba kidogo watu mwashangaza shangaza lakini sio yenyewe. Lakini hii inasema tuna nia ya Kristo ambayo inasema Kizungu inasema but we have the mind of Christ.
How the mind. Hey.
Well, we have not the mind of the angel. We have something bigger than the mind of the angel. We have something bigger than the understanding of the angel.
Mm. Mm.
Tuna akili nzima nzima ya Yesu. Acha nikuoneshe akili nzima ya Yesu ikoje. Yesu alikuwa anaweza akajua namna ya kulisha watu 5,000 kabla hata tatizo halijaja. Ndio sifa yake mojawapo. Akili njema aliyokuwa nayo Yesu, alikuwa anaweza akajua tatizo linalokuja na ameshaandaa the solution.
Mm.
Kwa tatizo linapokuja ana apply solution, sio anafikiri cha kufanya. Hiyo ndio inaitwa akili ya Yesu. Yohana sura ya 6. Fungua Yohana 6. Nikuoneshe. Mstari wa 5 hadi wa 13.